Bwana Yesu asifiwe, watumishi wa Mungu. Kwa majina yangu naitwa Bishop Anthony Michael Assenga. Ninakukaribisha katika kipindi hiki cha neno la Mungu. Kumbuka, imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la Mungu. Neno la Mungu litakusaidia. Neno la Mungu litakuongeza ufahamu na maarifa. Neno la Mungu litabadilisha kabisa historia ya maisha yako. Usiache kusikiliza mafundisho haya kila itwapo leo. Karibu sana na Mungu akubariki.
Haleluya, haleluya! Bwana Yesu na asifiwe. Basi tunamshukuru Mungu sana kwa hii siku nyingine ya tarehe ya 4 ya mwezi wa kwanza mwaka 2026, au kwa lugha nyingine tunaweza tukasema ni siku ya 4 tokea tumeuanza mwaka huu 2026. Amina. Kama ambavyo wengine walitangulia kusema, leo ni kilele cha wiki ya vijana, wiki ambayo ilianza tarehe 29 mwezi wa 12 mwaka 2025. Tunahitimisha leo tarehe 4 mwezi wa kwanza mwaka 2026. Bwana na asifiwe. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu. Tunamshukuru Mungu sana kwa sababu vijana ndio tumefunga ule mwaka na tunaanza na huu mwaka mpya. Bwana Yesu na asifiwe. Tuliacha wengine watangulie tangulie kwanza, alafu sisi tuje tukumalize. Tumeandika, anasema tumewaandikia vijana kwa sababu mnazo nguvu. Sasa inabidi waanze wengine alafu waje wenye nguvu. Amina. Kwa hiyo tuliacha wengine watangulie wakafanya, alafu wakaja hao wenye nguvu. Amina. Kwa hiyo wenye nguvu inabidi wamalize. Hata jeshini nadhani wanatangulizaga kwanza migambo wafanye yao, wakipigwa migambo wanakuja wale angalau sijui sana vyeo vya kijeshi, lakini wale wenye uangalau kidogo. Makomando wanakujaga mwishoni. Amin. Kanuni ya kijeshi makomando ni mwishoni. Wakimaliza wote wanakuja nini? Makomando. Kwa hiyo vijana mmeaminiwa. Mpaka mmepewa nyie ndio muhitimishe, basi nyie ni makomando. Amin. Na ndio maana kauli mbiu ni kwamba CGM moto. Wewe mwenyewe unajua kazi ya moto. Kazi ya moto kuteketeza, kazi ya moto kupika vikaiva. Amin. Kwa hiyo sisi ndio vijana wa kanisa hili. Haleluya. CGM. CGM. Haleluya. Tunaomba CGM wote msimame. Mwaone vijana wenu. Asiyesimama yamkini tayari ameshazeeka. Kwa hiyo hawa ndio vijana wa kanisa hili. Kwa unapoomba kwa ajili ya vijana, omba kwa ajili ya hili kundi. Amin. Na baba hapa amesema waombaji wanatafutwa sana, lakini pia na vijana tunatafutwa sana. Amin. Yaani kama kuna kundi linatafutwa pia vijana. Sasa haitapendeza uwe tu unatulalamikia vijana, vijana hawafanyi hiki, vijana hivi, vijana, lakini kutuombea utuombei, manunguniko yako hayana maana. Amina. Manunguniko yako kutunungunikia sijui vijana hawako hivi, hawako hivi kama unavyotaka wewe, manunguniko yako hayana maana kwetu sisi kama utuombei. Sisi tunataka utuombee afu ndio uje utunungunikie. Amin. Kwa hiyo hili kundi hili ukiona hata udhaifu wowote, wewe jukumu lako ni kuliombea. Umepewa nafasi ya kukanya, kanya, onya, ni maandiko pia. Amin. Lakini kunungunika nungunika hakutupeleki popote. Amina. Kwa hiyo vijana mnaweza mkakaa. Na kuna wengine unakuta wanaonungunikia vijana wenyewe, ukiwapima mienendo yao ya ujana, kama kungekuwa na screen inaonesha enzi za ujana wao walikuwaje, unaweza kusema mbona mara 10 na mimi. Kwa hiyo vizuri kuombeana. Amin. Kuombeana, kusaidiana. Unapoona mtu anateleza, unamsaidia, unamnyanyua, unamtia nguvu, unamuelekeza. Amin. Lakini sio tu kumnungunikia nungunikia, haipendezi, na wala manunguniko hayajawahi kuokoa ila yanaangamiza. Amin. Kwa hiyo hii ni wiki ya vijana, tunahitimisha siku ya leo na tunamshukuru Mungu sana ambaye alikuwa na sisi tokea hiyo tarehe 29 mpaka tarehe hii ya leo. Yesu ametembea na sisi. Amin. Vijana pia nawashukuru sana kwa kujitoa kwenu.
Sehemu ambapo haijakaa sawa, tuna haki ya kukaa kujitathmini kwa nini haikukaa sawa, ili tuendelee kujenga zaidi. Amin. Kikubwa tu usawa wa mambo yote unakaa au utakuwa kama tunaamua wote kumpenda Yesu. Amina. Yaani wote tukiamua kuwa na mioyo ya kumpenda Yesu kwa dhati. Biblia inasema mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote, kwa roho yako yote, kwa akili yako yote na kwa nguvu zako zote. Tukiamua wote kumpenda Yesu kwa mioyo kabisa ya kumaanisha, kuna madudu madudu mengi ndani yetu hayataonekana. Amin. Sasa kupenda kuna viwango. Hata Mungu mwenyewe anajua, ndio maana kuna lile andiko linasema aliyependa sana hujitoa sana. Sasa kupenda kuna viwango. Tuombeane tu wote tumpende sana Yesu. Amin. Tukimpenda sana Yesu kuna madhaifu mengi ambayo yanaonekana katikati yetu yataondoka. Amin. Amen. Basi ni muda wa kujifunza. Sasa hivi ni saa 6:04. Tunajifunza kwa muda mfupi sana, alafu tutaingia kwenye maombi. Leo ni Jumapili ya kwanza ya mwaka 2026. Ni Jumapili ya kutengeneza. Amen. Yamkini kuna mambo yalikusumbua sana mwaka 2025. 2026 tuseme hapana. Amin. Tuseme hapana. Changamoto hii ilinitesa 2025, huu mwaka mpya. Mungu si tunajuaga ni Mungu wa majira. Anapotuingiza kwenye majira mapya, lazima tuhitaji pia mabadiliko kwenye hayo majira mapya. Amin. Kama mwaka jana ulikuwa ni mwaka wa kulia, basi mwaka huu uwe mwaka wa kicheko. Maana maandiko yanasema kuna nyakati sijui za kulia na nyakati za furaha. Kuna nyakati za kupanda na nyakati za kuvuna. Basi kama mwaka jana ulipanda, mwaka huu uvune. Amin. Kama mwaka jana uliumia, mwaka huu ucheke. Amin. Lakini hayo yote yanawezekana kama tunamuomba Mungu awezaye kuyatenda hayo, ayatende kwenye maisha yetu. Kama mwaka jana ulipata aibu, mwaka huu upate heshima. Amin. Kwa hiyo tutaenda kumuomba Mungu siku ya leo na tutamwambia Mungu, jambo hili mwaka jana lilitutesa, mwaka huu hatulitaki. Mwaka jana lilituumiza, mwaka huu hatulitaki. Amin. Kitabu cha Yoshua sura ya 5 mstari wa 9. Sio somo hilo. Hilo nakupa tu utangulizi. Yoshua 5:9, neno la Mungu linasema, Bwana akamwambia Yoshua, siku hii ya leo nimeiviringisha hiyo aibu ya Misri iondoke juu yenu. Kwa hiyo jina la mahali pale likaitwa Gilgal hata hivi leo. Bwana Yesu na asifiwe. Tuna Mungu anayeweza kuziviringisha na kuziondoa aibu zetu. Tunaelewa? Sio Yoshua ndio aliyeiviringisha aibu ya wana wa Israeli, lakini maandiko yanasema Mungu ndio aliviringisha na kuiondoa ile aibu iliyoko juu ya Israeli. Amina. Kwa hiyo kama kuna mambo mwaka jana unasema kabisa hili lilinitia aibu, hili liliniumiza, tunamwambia Mungu uliojifunua nyakati za kina Yoshua, na wewe uliweza kuviringisha zile aibu zikaondoka juu yao na ukawabadilishia jina. Wewe mwaka huu 2026, aibu zilizotutesa mwaka 2025 hatuzitaki, ziviringishe, ziondoe kwenye maisha yetu, tupe majina mapya. Amina. Kuna wengine yamkini kuna aibu ziliwatesa hadi wakapewa majina hizo aibu. Mwaka huu tunasema Mungu hapana. Yesu ulisema kila ombaye atapewa, tupe. Amin. Kwa hiyo tunaenda leo kumuomba pia Mungu, yeye awezaye kuziondoa aibu zetu, aondoe aibu kwenye maisha yetu. Somo la leo, imani ya washindi. Kama unaandika kichwa cha somo, andika imani ya washindi. Bwana Yesu na asifiwe. Imani ya washindi. Lazima tujiulize, hii imani ni imani gani ambayo inaitwa ni imani ya washindi? Na ni watu gani wakiwa kwenye hiyo imani wanahesabiwa kwamba ni watu ambao wamehesabiwa washinde? Amin. Ipo hiyo imani duniani, imani ambayo yoyote aliyejiingiza kwenye hiyo imani Mungu amemtarajia ashinde. Amin. Lakini tutaenda pia kuangalia huyo mtu aliyokuwa kwenye hiyo imani ya washindi anatakiwa ashinde kitu gani? Amin. Tutaenda kuona watu waliopo kwenye hiyo imani ya washindi wanatakiwa washinde nini? Ipo imani ambayo inatambulika Kama imani ya watu wanaotakiwa washinde. Na kuna vitu Mungu anavijua kwamba kwa vitu hivyo wanatakiwa wavishinde. Amin. Ili kuweza kuidhihirisha imani yao ionekane kweli ni imani ambayo tofauti na imani zingine. Amin. Ziko imani nyingi sana duniani. Hii dunia ukianza kuhesabu imani za watu ziko nyingi, lakini imani iliyoandikiwa kushinda iko moja. Amin. Sasa tutaenda kuiskani na kuitazama kwa ndani au kwa kina hii imani ya washindi, na wewe mwenyewe utapata majibu kwamba inazungumziwa imani gani ambayo watu wanaoshiriki hiyo imani wanaitwa washindi, na wanaenda kushinda nini au wanatarajiwa washinde nini. Kwa hiyo tutaenda kuona. Amin. Sasa maandiko yetu ambayo tutayasimamia ni waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 5 mstari wa 4. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 5 mstari wa 4. Yohana ni nani? Yohana ni moja kati ya mtume au niseme mtume wa Yesu Kristo. Amin. Na alichaguliwa na Yesu Kristo mwenyewe afanye kazi ya nini? Ya utume. Bwana Yesu na asifiwe. Sasa huyu Yohana huyu ambaye pia mwenyewe alikuwa amemwamini Yesu Kristo ndio anatupa haya maneno ya kutueleza kuhusiana na hii kichwa cha somo ambacho tumesema imani ya nani? Washindi. Bwana Yesu na asifiwe. Yohana wa kwanza sura ya 5 mstari wa 4. Biblia inasema hivi: kwa maana kila kitu kilichozaliwa na Mungu huushinda ulimwengu. Bwana Yesu asifiwe. Napenda ninaposoma na wewe usome Biblia yako, na namuomba sana Roho Mtakatifu kwa viwango ambavyo mimi atanipeleka kukufundisha wewe, akufundishe zaidi pia wewe mwenyewe uelewe. Amin. Yani wote tupate ufunuo juu ya maneno haya tunayoyasoma, tuyaone yana nguvu ya viwango gani, yana namna gani katikati ya maisha yetu sisi. Amin. Nitarudia huo mstari wa 4 wa Yohana wa kwanza 5. Kwa maana kila kitu kilichozaliwa na Mungu huushinda ulimwengu. Anaendelea na kusema, na huku ndiko kushinda kushindako ulimwengu, hiyo imani yetu. Bwana Yesu na asifiwe. Anazungumzia kitu cha kwanza, kitu kilichozaliwa na Mungu. Kuna kitu Yohana anakiita kwamba kuna kitu kinaitwa ni kitu kilichozaliwa na Mungu. Lakini iko kitu kilichozaliwa na Mungu, moja kati ya assignment ambayo kimepewa ni kuushinda ulimwengu. Tunaelewa eh? Au jukumu la iko kitu ambacho kimezaliwa na Mungu, jukumu lake ni kuushinda ulimwengu. Alafu Yohana anaendelea na kusema, na anasema hapa kwamba huko kuushinda ulimwengu ni kwa namna gani? Anasema ndiyo imani yetu. Amin. Tusome mstari wa 5. Yamkini inawezekana, maana amesema imani yetu. Sasa lazima tujiulize, imani yetu hiyo imani ipi? Amina. Yamkini hatuzungumzii sisi, labda kuna watu wengine wa imani nyingine Yohana alikuwa anawazungumzia, si ndio hivyo? Maana amesema wanaoshinda ulimwengu ni hao waliopo kwenye imani yetu sisi kina Yohana. Sasa je, na sisi kweli tupo kwenye imani hiyo hiyo ya kina Yohana? Amina. Mstari wa 5, mwenye kuushinda ulimwengu ni nani? Hilo ni swali, si ndio hivyo? Huyu ambaye anaambiwa amezaliwa na Mungu anatakiwa aushinde ulimwengu. Sasa hapa anauliza, mwenye kuushinda ulimwengu ni nani? Muulize mwenzako, ni nani ambaye anatakiwa aushinde ulimwengu? Amina. Tunaendelea mstari wa 5b. Anasema isipokuwa ni yeye aaminie ya kwamba Yesu ni mwana wa Mungu. Bwana Yesu na asifiwe. Ameuliza mwenye kuushinda ulimwengu ni nani? Alafu akasema Isipokuwa ni yeye anayeamini ya kwamba Yesu ni mwana wa Mungu. Huyo ndio mwenye kuushinda ulimwengu. Bwana Yesu na asifiwe. Nilisema mwanzoni tuna imani nyingi duniani. Swali kwa wewe ambaye hata kidogo tu unasoma soma maandiko. Tunajua kuna imani nyingi. Kwa mfano imani maarufu kwenye nchi yetu ni ngapi? Mbili. Wakristo na nini? Waislamu. Amin. Lakini kuna imani zingine za wapagani huko. Amin. Swali, Waislamu wanaamini Yesu ni mwana wa Mungu? Wanaamini? Nauliza swali, msijibu kama nani. Waislamu wanaamini Yesu ni mwana wa Mungu? Manake kumbe hao kwenye jukumu la kuushinda ulimwengu hawapo. Tunaelewa? Tuna imani pia maarufu Wayahudi. Wayahudi, nani ameshawahi kusoma hata kitu kidogo tu kuhusiana na imani ya Kiyahudi? Wanaamini kwamba Yesu ni mwana wa Mungu? Na waamini kabisa kama Yesu alikuja ulimwenguni. Bado wao hawaamini kabisa. Unaelewa? So aaminie ya kwamba Yesu ni mwana wa Mungu, manake ni mimi na wewe. Tunaelewa? Sisi kwa lugha nyingine ndio sisi hapa ndio watu ambao tunaamini Yesu ni nani? Alafu sisi jukumu tulilopewa ni kuushinda ulimwengu. Tunaelewa? Sasa anapozungumzia ulimwengu ambao sisi tunatakiwa tuushinde, anazungumzia kitu gani? Hatuwezi tukakishinda kitu ambacho hatukijui, si ndio hivyo? Au tukiuliza ulimwengu hapa, Yohana anasema aliyezaliwa na Mungu ndio anatakiwa aushinde ulimwengu. Anamaanisha nini? Tunashinda nini kwenye huo ulimwengu? Sitaki mnyoshe maswali kwa sababu hii sio Sunday school. Amina. Sitaki mnyoshe mikono mjibu. Hii sio Sunday school. Lakini tunajua anapozungumzia kuushinda ulimwengu, Yohana anazungumzia ni kuishinda mifumo yote ya dunia hii ambayo haipatani na Mungu wetu. Tunaelewa? Mifumo yote ambayo haipatani na Mungu wetu, aliyezaliwa na Mungu peke yake ndio anatakiwa aweze kuishinda. Aliyezaliwa na Mungu hatutegemei tumuone kwamba ni mzinzi, si ndio hivyo? Kila kilichozaliwa na Mungu uushinda ulimwengu. Maana yake kila aliyezaliwa na Mungu anayemwamini Yesu Kristo hatakiwi kuwa mzinzi. Kila aliyezaliwa na Mungu hatakiwi kuwa mwasherati. Kila aliyezaliwa na Mungu hatakiwi kuwa mchoyo. Kila aliyezaliwa na Mungu hatakiwi kuwa mbea. Kila aliyezaliwa na Mungu hatakiwi kuwa msengenyaji. Kila aliyezaliwa na Mungu hatakiwi kuwa nini? Dhambi nyingine ipi? Mwizi. Kila aliyezaliwa na Mungu hatakiwi kuwa muuni, si ndio hivyo? Maana maandiko yanasema na hayo yote tunajua ndio ya ulimwengu huu ambaye baba yao ni Ibilisi, si ndio hivyo? Sasa maandiko hapa yanasema kila aliyezaliwa na Mungu anatakiwa ayashinde hayo yote. Amin. Anasema hiyo ndiyo imani yetu, kushinda kushindako ulimwengu. Na anapozungumzia ulimwengu ni mifumo inayo control dunia hii ambayo haimtii Mungu wetu, ambayo haimwamini Mungu wetu. Aliyezaliwa na Mungu inabidi aipige hiyo mifumo na apenye katikati ya hiyo mifumo, na hiyo mifumo isimuathiri yeye. Tunaelewa? Tunaelewa? Kila aliyezaliwa na Mungu atutarajia awe mlevi. Amin. Kila aliyezaliwa na Mungu atutarajii tuone tabia za kutia aibu zionekane juu yake, si ndio hivyo? Kwa sababu uzao wake unatokana na mbingu ambayo ni takatifu. Bwana Yesu na asifiwe. So Biblia hapa inatuambia mtu aliyezaliwa na Mungu imempasa ashinde ulimwengu, na uko kushinda ulimwengu ndiyo imani ya huyo aliyezaliwa na Mungu. Amin. Amin.
Kama ulimwengu huu unaamini kwa juu ya watu wanyonge, aliyezaliwa na Mungu hatakiwi kuwa mtu mnyonge. Amin. Kama ulimwengu huu unaamini juu ya umaskini, aliyezaliwa na Mungu hatakiwi kuwa maskini. Amin. Kama ulimwengu huu unaamini juu ya ufukara, aliyezaliwa na Mungu hatakiwi kuwa fukara. Mungu wetu alisema sitawapungukia kabisa. Aliyezaliwa na Mungu hushinda ulimwengu. Yesu na asifiwe. Yesu na asifiwe. Na ukisoma vizuri tu waraka huo wa kwanza wa Yohana kwenye sura ya pili, kwa sababu Biblia huwaga inajijibu yenyewe kwenye kila eneo. Waraka huo wa kwanza wa Yohana sura ya pili mstari wa 16, neno la Mungu linasema, maana kila kilichomo duniani, yani tamaa ya mwili na tamaa ya macho na kiburi cha uzima, havitokani na Baba, bali vyatokana na dunia. Ndiyo anazungumzia vitu vilivyomo ulimwenguni humu, anazungumzia haya makorokoro ya tamaa zote. Amin. So aliyezaliwa na Mungu anatakiwa ayashinde hayo yote. Bwana Yesu na asifiwe. Sasa tunawezaje kuushinda ulimwengu au kuyashinda hayo ambayo tumeamention hapo? Yaani wewe anza kujitafakari ndani ya moyo wako. Unawezaje kuushinda uzinzi? Unawezaje kuushinda umaskini? Unawezaje kuushinda ulevi? Unawezaje kuushinda umbea? Unawezaje kuushinda huo mdomo wa kulopoka lopoka? Unawezaje kuushinda? Amin. Yaani hilo anza kwanza kujitafakari wewe, kwa sababu maandiko yanasema kama wewe unaamini umezaliwa na Mungu, inatakiwa hayo uyashinde. Sasa unawezaje kuyashinda majaribu mbalimbali ya dunia hii? Amin. Kwamba vita vikiinuka, aliyezaliwa na Mungu anatakiwa ashinde vita. Majaribu yakiinuka, aliyezaliwa na Mungu inabidi apite kwenye yale majaribu, alafu yasimwangamize na yakamtoa kwenye imani yake. Amin. Watenda mabaya wakikuinukia, wewe ambaye unajiita ulizaliwa na Mungu na unatakiwa ushinde ulimwengu, uwashinde hao watenda mabaya. Tena maandiko yanasema ushinde ubaya kwa wema. Alafu maandiko yanasema hiyo ndo imani yetu. Maana kwenye kundi la waovu, wewe penya pale pale kwa waovu, alafu tenda mema. Kwenye kundi la majaribu, pita kwenye yale yale majaribu, alafu hayo majaribu hayaangushi imani yako. Hii ndio imani ambayo kina Paulo walitembea nayo kwenye dunia hii, na walikuwa ni wanadamu kama sisi, na waliitwa wapindua ulimwengu. Tunaelewa eh? Wao walitembea na hii imani hadi wakaitwa wapindua ulimwengu. Wanaleta desturi zingine za kimbinguni wanazileta hapa duniani kwa imani hii wanayoamini Yesu Kristo ni mwana wa Mungu. Amina. Na hiyo ndio imani yetu. Kila kilichozaliwa na Mungu huushinda ulimwengu. Maanake hatutarajii jaribu lije kwako likushinde. Hatutarajii dhiki ije kwako ikushinde. Hatutarajii ugonjwa uje kwako ukushinde. Si ndio hivyo? Kwani mbingu kuna magonjwa? Basi magonjwa ni ya ulimwengu huu. Si ndio hivyo? Basi hatutarajii magonjwa yaje kwako na yakushinde. Kila aliyezaliwa na Mungu ayashinde magonjwa. Amina. Maandiko yanasema na huko ndo kushinda kushindako ulimwengu, ndio imani yetu. Hatutarajii wanao kupiga majungu, wakupiga majungu mpaka nao kaanza nao kusimama nao kuwapiga majungu. Wewe inabidi uwashinde. Hiyo ndio imani yetu sisi, mimi na wewe, mimi na wewe. Kushinda sio kushindwa. Maanake hii ni imani ya washindi. Ndio maana nilisema imani ya nini? Washindi. Na ukitaka uijue vizuri hii imani, rudi kwenye Biblia. Rudi kwa watu kama sisi, wenye damu na nyama kama sisi, namna walivyomwamini Mungu huyu huyu wa baba yake Yesu Kristo, na namna mbalimbali ambayo waliweza kuishinda hii dunia na dunia haikuwashinda. Amin. Sasa mimi nataka Kwenye kutafuta namna tutakayoweza kuushinda huu ulimwengu, tuanze kupita kuwatazama wanadamu kama sisi, wenye damu na nyama kama wewe, wenye ndevu kama wewe Mzee Mbata. Amin. Lakini hao waliweza kuishinda hii dunia. Amin. Na ulimwengu haukuwashinda, ulimwengu haukuwaweza, bali walisimama na kumtukuza Mungu kwenye kila hali, kwenye kila mazingira, kwenye kila mapito, walilitukuza jina la Mungu huyu ambaye sisi tunamwabudu. Na maandiko yanasema Mungu wao na Mungu wetu havijabadilika, kwa maana Yesu Kristo ni yeye yule yule jana, leo na hata milele. Yesu aliyemwabudu Ayubu ndiyo tunayemwabudu sisi. Yesu aliyotembea na kina Musa ndio yuko na sisi. Yesu aliyotembea na kina Yoshua ndio Yesu wetu sisi. Kwa hiyo kama Yesu hajabadilika, maana yake Yesu wao aliyewashindia imetupasa na sisi atushindie vile vile. Haleluya. Mtu aliyezaliwa na Mungu uushinda ulimwengu. Ukristo kama tungesimama kwenye nafasi yetu, sio imani ya kinyonge kama watu wanavyotuona sisi ni wanyonge, lakini kwa sababu tumekuwa tu Wakristo mamluki, ndio maana inaonekana ni imani ya kinyonge, lakini ni imani yenye nguvu ya ajabu sana. Ndio maana hawa watu waliosimama vizuri na Yesu waliitwa ni wapindua ulimwengu. Lakini sasa hivi tunaona ulimwengu ndio unawapindua Wakristo. Ya ulimwengu ndio analipindua kanisa. Ndio maana tunalalamika kanisani, tabia za kidunia zimejaa makanisani, tabia za ovyo zimejaa makanisani. Kwa nini? Wale waliotakiwa wapindue ulimwengu wamepinduliwa. Unaelewa? Ndio maana sisi tunanungunika. Lakini zamani wale wenzetu walisema wale waliopindua ulimwengu wamekuja na huku wanakuja kutupindua. Sasa hivi kanisa linalalamika, wale wa ulimwengu wale wamekuja na huku wanalipindua kanisa, wanampindua mtakatifu. Aibu iliyoje! Na tujiangalie tumekwama wapi mpaka tunapinduliwa. Yesu Kristo na asifiwe. Nimesema tunapita kwa watu mbalimbali ambao na wenyewe walimwabudu Mungu huyu huyu tunayemwabudu sisi, na walipita kwenye mambo mbalimbali, lakini imani zao zilishinda na wao hawakushindwa. Yesu na asifiwe. Tumtazame mtumishi wa Mungu kwanza, Ayubu. Ayubu tumskani kwa ufupi sana. Ayubu ni raia kwenye nchi moja inaitwa Usi. Amina. Ni raia wa nchi fulani inaitwa nchi ya Usi. Lakini huyu raia kwenye hii nchi alikuwa na sifa kadhaa. Sitaki kuanza na zile sifa zake, lakini nataka nianze kwanza na mapito, kwa sababu tukisoma habari za Ayubu wote hapa tunazijua sana, si ndio hivyo? Sasa mimi nataka tuanze kuangalia kwanza huyu raia mmojawapo wa kwenye nchi ya Usi alipitia mambo gani? Mimi nitakupa matatizo na niseme au majaribu kama matano ambayo raia kama wewe, mwanadamu kama wewe, mwenye damu na nyama kama wewe, lakini ni mwanadamu na yeye alikuwa anamwabudu Mungu wa mbinguni kama wewe, alipita kwenye majaribu. Na mimi nitasema hapa majaribu matano ambayo Ayubu alipitia, alafu tutaenda kumwangalia alishindaje, si ndio hivyo? Jaribu la kwanza, alipita kwenye jaribu la kupoteza mali zake zote au kufilisika. Hilo lilikuwa ni jaribu mojawapo aliyopitia Ayubu. Kwa wale wanaosoma Biblia hilo wanalijua. Amen. Na tukirudi kwenye Biblia tunajua kabisa sifa mojawapo ya huyu raia wa Usi, maandiko yanasema alikuwa ni mtu tajiri, si ndio hivyo? Mzee, una chat GPT au unaitumia? Naomba skani utajiri wa Ayubu kwa sasa hivi, angekuwa anaishi kwenye dunia sasa hivi angekuwa na utajiri wa kiwango gani? Ayubu huyu tajiri wa kwenye nchi ya Usi, kama angekuwa kwenye dunia yetu sisi au angekuwa Tanzania, angekuwa mngoni kama mimi. Je, angekuwa ni tajiri wa viwango gani wa kingoni? Tunaelewa eh? Lakini huyo tajiri wa kingoni huyo akafilisiwa utajiri wake wote mpaka akawa sifuri, ana kitu, ana hata masapusapu anayesemaga mzee hapo. Tajiri amefilisiwa, ana hata masapusapu. Lakini je, Kufilisiwa kwake kulimharibu au kuliyumbisha imani yake? Tutaenda kuangalia pia. Amin. Jaribu la kwanza lilikuwa kwenye mali, na hamna jaribu linalotesa watu kama kitu kinaitwa mali. Ili linapiga hadi watumishi wa Mungu. Tunapoona kanisa lina shida, hadi watumishi wa Mungu jaribu linalowapiga mali. Mali. Kufanya kanisa miradi, kufanya kanisa kuchuna watu, mali. Lakini Ayubu alishinda roho ya kupenda nini? Mali. Hata alipofilisiwa mali zake zote, akumtenda Mungu dhambi. Yesu Kristo na asifiwe. Wewe hapo maisha yako yenyewe kana kwamba tayari umeshafilisika. Lakini ukidondoka kiuchumi tena kidogo tu, mawazo yako unayomwazia Mungu yakoje? Ayubu tajiri aliyofilisika, lakini katika kufilisika kwake hakumwazia Mungu hata upumbavu. Wewe maisha yako kama umefilisika, lakini ukiyumba tu kiuchumi kidogo tu, mawazo yako mbele za Mungu yakoje? Unamwazia Mungu dhambi, unamwazia Mungu ubaya, au inakuwaje? Utajiuliza. Mzee umepata? Tusomee mzee. Utajiri wa Ayubu angekuwa anaishi sasa hivi, alafu utajiri ulifilisiwa. Karibu mwambie mzee asome.
Bwana asifiwe. Katika Biblia kitabu cha Ayubu, Ayubu alikuwa tajiri sana. Utajiri wake umejazwa. Kabla ya majaribu yake alikuwa na kondoo 7,000, ngamia 3,000, ng'ombe jozi 500, kwa maana 1,000 ng'ombe hao, alafu punda wake 500, watumishi wengi sana. Na baada ya Mungu kumrejeshea kwenye Ayubu 42 mstari wa 13,
Unatusomea maandiko au umeingia kwenye chati? Nataka tu
nimeingia kwenye ChatGPT.
nitaka ile takwimu ya jumla tu ya kwamba Ayubu angeishi kwenye dunia sasa hivi, utajiri wake unakadiriwa angekuwa kiwango gani cha fedha.
Now I have to check again.
Okay, sawa. Check hiyo. Amin. Atatupa majibu na tutapata majibu. Amin. Nimezungumzia jaribu la kwanza la Ayubu, lilikuwa ni mali. Jaribu la pili, kupoteza familia yake yote kasoro mke wake peke yake. Lakini ukisoma Biblia inakwambia alikuwa na watoto 10, wote wakapigwa wakauawa. Lakini katikati ya hilo jaribu, yamkini kuna mtu ameshawahi kufiwa na mtoto, huyo ndio anajua uchungu wa kufiwa. Kuna mtu ameshawahi kufiwa na mtoto? Mama Bone ameshawahi kufiwa. Unaujua uchungu wa kufiwa mama, si ndio hivyo? Sasa Ayubu watoto wake 10 wote wakapotea kwa dakika tu, ni swala la dakika tu, wote wakapotea. Unadhani alikuwa ni mtu mwenye uchungu kwa viwango gani? Watoto 10, na Mungu alimpa neema ya uzao, lakini watoto wote wakapotea kwa dakika tu. Anakuja mjumbe anasema nimepona mimi peke yangu. Amina, kukuletea habari. Vaa moyo wa Ayubu, kwa sababu alikuwa ni mwanadamu kama wewe, kama mimi, lakini yalimpata haya. Lakini jaribu jingine la Ayubu, magonjwa mazito. Biblia inasema Ayubu alikuwa na majipu kuanzia kwenye utosi wake mpaka kwenye wayo wa mguu wake. Kwa lugha nyepesi, mwili mzima wa Ayubu ulioza. Tunaelewa? Biblia inavyokuambia majipu kuanzia kwenye utosi mpaka kwenye nyayo huku chini, manake mwili mzima ulioza. Lakini katikati ya kuoza kwa huko mwili wake wote, katika hayo yote Ayubu hakumtenda Mungu nini? Dhambi. Jaribu la ngapi? La tatu, si ndio hivyo? La nne, masimango kutoka kwa marafiki zake. Wakati yupo kwenye hizo ziki, marafiki zake wanakuja kumfanyia nini? Masimango. Jamani, masimango yanauma. Ndio maana wewe mwenye roho ya masimango, acha kusimangaga watu. Marafiki wa Ayubu wanakuja wanamsimanga, wanamwambia wewe Ayubu, mjue sana Mungu, uwe na amani. Na ndio hapo tunakatazaga hadi maandiko kwenye kitabu cha Ayubu. Watu wanatumia maandiko ovyo kabisa, kwa sababu hata hawakijui kitabu cha Ayubu. Wanatumia maneno ambayo Kina Elifazi Mtemani waliyatumia kumsimangia Ayubu, wao wanatumia kama fundisho. Yale maneno hata kama unaona mazuri vipi, hayatumiki kama fundisho, kwa sababu ukisoma kitabu cha Ayubu mwishoni, Mungu aliyakataa, aliyaita mashauri ya giza na aliwaambia wakatubu. Sasa wewe ukiona tu maandiko yamesema mazuri mazuri, unaona ni ya kuyatumia tu. Yalikuwa yanaitwa maandiko yenye ukweli nusu na uongo nusu, na Mungu ni kweli kamili. Tunaelewa? Ni andiko zuri kusema mjue sana Mungu ili uwe na amani, ndipo mema atakapokujia. Si ndio andiko zuri? Lakini uhalisia sio kila anayemjua sana Mungu ndio atakuwa na amani. Kuna wakati unaweza ukamjua sana Mungu. Yesu Kristo ni nani? Ni Mungu mwenyewe. Lakini kuna sehemu alipita kwenye ziki hadi akasema moyo wangu una huzuni mithili ya kufa. Tunaelewa? So ndio maana usinyofue nyofue tu maandiko bila kuelewa yana maana gani ukataka kuyatumia tumia. Watu wanatumia maandiko kwenye kitabu cha Ayubu bila kuelewa alisema nani, alisema kwa lengo gani, hawajui. Watu wanatumiaga maswali ambayo Mungu alimuuliza Ayubu, ambayo ni maswali yasiyo na majibu kwa sababu yako kwenye mamlaka ya kimungu tu. Wanayatumia kama fundisho na wanavyofundisha ni nje ya maana ya kile kitabu. Bwana na asifiwe. Nachozungumzia ni jaribu la ngapi? Masimango kutoka kwa nani? Kwa marafiki zake. Marafiki zake wa karibu ambao unategemea kabisa watu wako wa karibu ndio waje kuja kukutia moyo, kukupa courage, lakini wale walikuja kumsimanga na kumsengenya. Aliyokuja kumtetea Ayubu ni Mungu tu. Amin. Jaribu la nne. Jaribu la tano, kuchokwa na mke wake. Haleluya. Sijui kama kuna mwanandoa ameshawahi ku experience raha ya kuchokwa. Bwana na asifiwe. Kuna raha ya kuchokwa, eh? Hiyo inaitwa ni karaha ya kuchokwa. Bwana na asifiwe. Mtu wako wa karibu ambaye unategemea pia huyo ndio akutie moyo, anakuchoka. Katikati ya yale majaribu, mke wa Ayubu alimchoka Ayubu. Neno kusema kwamba mkufuru Mungu ufe, unadhani ana maana gani? Amekuchoka. Hey, ndio maana anamwambia Ayubu, bwana wewe, mimi bwana unanibania nisiolewe na mwanaume wengine. Wewe hapa kufuru Mungu ufe, mimi nikaolewe huko. Tunaelewa? Maana alimchoka, alichoka kuguza mtu ameoza mwili mzima. Lakini katika hayo yote, mtu wa nchi ya Usi akumtenda Mungu dhambi. Mzee, unadhani umepata, si ndio hivyo? Tusomee mzee.
Nasema utajiri wa Ayubu kabla na majaribu yake na kadirio ya bei ya leo kwamba kwao kondoo, ngamia, ng'ombe, punda wanakadiriwa kuwa na USD milioni 12, ambayo hizo kwa pesa za Kitanzania sawa na bilioni 30 au bilioni 32. Hitimisho ni kwa kiwango cha leo Ayubu angekuwa kama tajiri mkubwa sana, angekuwa kwenye kundi la mabilionea wakubwa, na bado utajiri wake ulikuwa halali na wa baraka na uadilifu.
Bwana Yesu na asifiwe. Amesema bilioni 32 kwa makadirio, si ndio hivyo? Bilioni sio milioni. Kuna milioni na kuna bilioni jamani. Tunaelewa? Kwa utajiri wa Ayubu ilibidi tena maandiko yanasema utajiri hapo, huyo tena ampenda ChatGPT anaongezea hadi na maneno mazuri, utajiri halali. Maana hata Tanzania kuna mabilionea lakini kwa njia za rushwa. Ayubu alikuwa ni mtakatifu wa Mungu, bilionea wa utajiri halali, bilioni 32. Kama zile mali zake tungezileta kwenye dunia sasa hivi, bilioni ngapi? Zote zinafilisiwa, anakuwa mnyonge masikini na amkosei Mungu. Bilioni 32 zote zinapotea kwa dakika moja tu. Nalitoa taarifa na mjumbe anakuambia nimepona mimi tu, mali zako zote zimeteketea. Utamuelewa? Utamuelewa? Si unaweza kumkata hata mwenyewe kichwa. Lakini Ayubu wao wapi? Akasema na alikuja mtupu, nitaondoka mtupu, jina la Bwana libarikiwe. Unadhani huo ni moyo wa viwango gani? Huyo mtu alikuwa na viwango gani vya Roho Mtakatifu? Maanake hiyo sio akili ya kibinadamu hiyo.
Hiyo ni akili ya mtu mwenye viwango vya kipekee vya Roho Mtakatifu, ambaye haoni usamani tena wa haya maisha. Usamani wake ni kulihimidi jina la Bwana kwenye hali zote, kwenye majaribu yote, kwenye mapito yote, kwenye ziki zote. Ayubu akumtenda Mungu dhambi wala akumuwazia upumbavu, ndivyo Biblia inavyosema. Maana kuna mtu anayetenda na anayewaza tu angalau amnung'unikie Mungu, afu anasema lakini hiyo dhambi sikuipeleka kwenye matendo, hakuna aliyeona. Lakini Ayubu hata kuwaza mbele za Mungu upumbavu, Biblia inasema akumwazia Mungu upumbavu. Swali, vitu gani vilimfanya Ayubu aweze kushinda hayo yote? Bwana Yesu na asifiwe. Maana hapo ndo msingi wa kutujenga na sisi, ili tutakapopita kama Ayubu, tutakapotikiswa, maandiko yanasema ujapopita kwenye maji mengi yasikugarikisha. Ayubu alipita kwenye maji mengi hayakumgarikisha. Aliwezaje? Aliwezaje? Na usikie hata sehemu yoyote Ayubu analia, sijui analialia. Ayubu hakuwa mnyonge. Ayubu alijua, yani ile andiko linalosema kila kilichozaliwa na Mungu hushinda ulimwengu, yamkini Ayubu alikuwa alishafunuliwa kwake yeye. Ile andiko analisema Yohana, yamkini Ayubu enzi zile, kwa sababu alikuwa na Roho Mtakatifu, lazima alijua. Amen. Ndio maana akasema mabaya yawapate wengine yasitupate sisi. Kwa nini? Hata sisi tunastahili kupatwa na mabaya, lakini hatumwazii Mungu upumbavu. Bwana asifiwe. Ayubu aliwezaje? Ayubu sura ya kwanza mstari wa kwanza. Kitabu cha Ayubu sura ya kwanza mstari wa kwanza. Huo ushindi wote unaouona kwa Ayubu, sifa za kuweza kushinda kwenye hayo yote ni hii sura ya kwanza mstari wa ngapi? Palikuwa na mtu katika nchi ya Usi, jina lake alikuwa akiitwa Ayubu. Mtu huyo alikuwa mkamilifu na mwelekevu mbele za nani? Za Mungu. Tunaelewa? Mkamilifu na mwelekevu. So tunapoona majaribu mbalimbali yanakuja na akaweza kuyashinda yote, ni kwa sababu mbele za Mungu Ayubu alikuwa ni mtu mkamilifu na mwelekevu. Kwa hiyo tunapoona tunashindwa sisi na majaribu, ni sababu hatujawa mbele za Mungu wakamilifu na waelekevu. Vikija vita vikikushinda, manake mbele za Mungu haujawa mkamilifu na mwelekevu. Kila mtu mkamilifu na aliyeelekea kwa ukamilifu mbele za Mungu anashinda kila majaribu. Sio uelekevu wa kinafiki kutaka kuonekana ni mwema mbele za watu tu. Ni ule uelekevu unampenda Mungu kabisa kwa kumaanisha kutoka moyoni mwako. Unamuishi Mungu kwa kumaanisha kutoka moyoni mwako. Ndiyo sifa ya Ayubu, alikuwa mtu mkamilifu na mwelekevu. Ya kwanza. Tuendelee sifa zingine. Anaendelea, ni mmoja aliyemcha Mungu. Vitu vingine ambavyo vilifanya Ayubu aweze kushinda, au sifa nyingine ya kushinda yale majaribu, Ayubu alikuwa ni mcha Mungu. Neno kumcha Mungu ni neno pana sana. Neno kumcha Mungu sio kuomba peke yake. Tunaelewa? Neno kumcha Mungu sio kumtolea Mungu peke yake. Neno kumcha Mungu sio kumtumikia tu labda kwa kuhubiri kama hivi. Kumcha Mungu ni mjumuisho wa kutenda mema yote itakapokuwa utakapoisikia sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii na kutenda yote akuagizayo. Huko ndio kumcha Mungu. Tunaelewa? Kumcha Mungu ni kutenda yote anayekuagiza Mungu kwa moyo wa ukamilifu. Huko ndio kumcha Mungu. Ayubu alikuwa miongoni mwa hao watu aliyemcha Mungu. Tumaini lake lilikuwa kwa Mungu, sio kwenye vitu. Tumaini lake lilikuwa kwa Mungu, sio kwa watoto wake. Tumaini lake lilikuwa kwa Mungu, sio kwenye mali zake. Tumaini lake lilikuwa kwa Mungu, sio kwa mke wake. Ndio maana alisema, mwanamke unanena maneno ya kipumbavu kama wanawake wapumbavu. Mimi siwezi kumkufuru Mungu kwa sababu yako. Hey, angekuwa Ayubu tungesema Ayubu nyakati hizi ni jasusi la mbinguni. Si ndio hivyo? Ni nini? Ni jasusi la wapi? Jasusi la mbinguni. Katikati ya hayo yote, mcha Mungu huyu akumtenda Mungu dhambi. Kwa nini? Biblia inasema alikuwa ni mcha Mungu.
Alikuwa ni mwelekevu, alikuwa ni mkamilifu. Amin. Sifa yake nyingine, na kuepukana na uovu. Ayubu alikuwa haichekei dhambi. Ayubu alikuwa kitu kinachoitwa dhambi haichekei. Neno kuepukana na uovu maana akijua tu hiki ni dhambi, sikifanyi kwa gharama yoyote. Yesu Kristo na asifiwe. Tunakwama sana na tunafeli sana na tunaonekana wadhaifu sana kwa sababu kuna dhambi tunazifanya hadi tumejihalalishia kuona ni za kawaida tu. Lakini Ayubu, kitu chochote kinachoitwa dhambi, maandiko yanasema Ayubu aliepukana nacho, hakuingia kwenye hizo njia ambazo anajua zinamuongoza kwenye uovu na upotevu. Yeye alizikwepa. Akiona dhambi inakuja huku, neno kuepuka maana yake nini? Ukiona dhambi inakuja unaikwepa, unaacha ipite huko. Lakini wewe unaona dhambi inakuja unaifuata, unaenda kuiwao. Wao, unaifanyia wao dhambi. Ha? Sije moto. Binti unatongozwa, unaona bahati. Tena na mpagani. Unaona hiyo ni nini? Ni zali la mentali, na mimi kumbe na kamuonekano, ndio maana na wananifuata fuata. Ndio maana wimbi la kuanguka kwa nini linakuwa kubwa? Kwa sababu kuna namna mtu kitu kinachoitwa dhambi anaona kwake kama pia ndani yake kina kafursa fulani hivi, yani kina kanamna fulani na kakumfanya na yeye ajione na yeye kumbe ni mtu kati ya watu. Ayubu aliepukana na kitu kinachoitwa dhambi. Dhambi. Aliishi maisha matakatifu mbele za Mungu wake. Amen. Ayubu hata watoto wake ajui kama ametenda dhambi, anapambana kwenda kuwatolea sadaka, kuwatakasa. Alikuwa akai kuwahesabia haki watoto wake, anawatakasa. Kumbe wokovu ni kuto kujihesabia haki. Unaelewa? Ni kujitakasa tu, kuona mimi bado sio mkamilifu. Hao watoto wangu maandiko yanasema yamkini wametenda dhambi. Kwamba hana uhakika kama ametenda dhambi. Kumbe kujitakasa ni swala la kuzani, yamkini Mungu nimekukosea, ninaenda kutubu. Yamkini nimekukosea, naenda kutubu. Yesu ni rehemu. Haukai kujihesabia haki. Ndiyo maisha ya Ayubu, mtu ambaye alikuwa anajitakasa. Amin. Mtu wa kabila la Usi. Kwa hiyo tunavyomskani Ayubu kuona aliweza kushinda majaribu na aliishi kwenye dunia hii, tazama hizo sifa za Ayubu ndizo zilimfanya Ayubu akaweza kushinda. Amin. Bwana na asifiwe. Bwana Yesu na asifiwe. Kwa hiyo tumeona njia mmoja wapo ya sisi tuweze kuwa na imani ya kushinda ulimwengu huu, kutembea kwenye vigezo ambavyo Ayubu alitembea navyo: ukamilifu, uelekevu, kumcha Mungu, kuepukana na uovu. Bwana Yesu na asifiwe. Vigezo hivi tukitembea kwenye hivi, na sisi tutaitwa majasusi ya Mungu, kama ambavyo Ayubu alikuwa ni jasusi kweli kweli. Amin. Biblia inavyotuambia kuushinda ulimwengu, kitu cha hakuna kushinda kama hakuna kushindana. Maanake sisi tunashindana na ulimwengu huu na hakuna mshindi dhaifu. Tunaelewa? Sifa ya kuwa mshindi lazima kuna nguvu uwe nayo ya ziada kumzidi anayeshindana na wewe. Tunaelewa? Maanake kama tunashindana na ulimwengu huu, maanake sisi inabidi tuwe na nguvu ya ziada kuuzidi ulimwengu huu ili tuweze kuushinda ulimwengu huu. Na hiyo nguvu tutaipata, tutaona mwishoni. Amen. Tutaona mwishoni. Kwa hiyo Ayubu yeye alikuwa na hiyo nguvu iliyomwezesha. Tumemskani Ayubu, twende kwa mtu mwingine pia. Nataka tusome somo hili kwa kupitia tu watu na majaribu mbalimbali na namna walivyoshinda. Twende kwa mwanamke sasa hivi. Binti mmoja anaitwa Ana. Amina. Ana. Bwana Yesu na asifiwe. Tutawasoma wachache kwa sababu hata kwenye kitabu cha Waebrania, Biblia kwenye kitabu cha Waebrania anasema, Ebrania sura ya 11 anapoelezea mashujaa wa imani, anasema muda usingetosha tukianza kueleza habari za mashujaa mbalimbali wa imani. Liko hilo neno. Tunaelewa? Pale anasema yani muda hautoshi kueleza habari za Gideon.
Muda hautoshi kueleza habari za Samsoni. Muda hautoshi kueleza habari sijui za manabii mbalimbali. Tunaelewa? Kwa hiyo tunaposoma hizi habari tutasoma wachache tu, kwa sababu hata Biblia yenyewe ina kitu. Tukianza kuwasoma mashujaa wa imani muda hautoshaji. Amina. Kwa hiyo twende kwa mwanamke Ana. Tumemsoma Ayubu mwanaume. Namkini kuna mwanamke hapa atasema lakini Ayubu alikuwa ni mwanaume. Watu wanadhani mambo yanayohusiana na imani ni swala la kijinsia. Amina. Ndio maana sasa hivi tunaenda kumwangalia nani? Mwanamke. Bwana na asifiwe. Tukisoma habari za Ana, wengi tunamjua Ana, si ndio hivyo? Au hatumfahamu Ana? Ana. Na Ana, Hana. Okay, labda pronunciation yangu haijakaa sawa, lakini namzungumzia huyu huyu wa kwenye Samueli huyu. Amina. Okay, sawa. Namzungumzia huyo aliyekuwa mke wa Elkana, si ndio hivyo? Na mama Elikana. Mama Elikana, si unamfahamu mama Elikana? Namzungumzia mama Elikana. Sasa tuangalie habari za mama Elikana. Huyu mama Elikana na yeye alipita kwenye mambo yapi? Na aliyashindaje mama Elikana? Si ndio hivyo? Bwana Yesu na asifiwe. Majaribu ya mama Elikana, sitaki tusome sana habari za mama Elikana, lakini nitayasema kwa sababu yanajulikana. Elikana si anajulikana? Bwana na asifiwe. Nawashukuru sana wamama, kwa kweli mmeona. Yesu Kristo na akubariki mama Chawala, akuongeze wewe na familia yako, kwa sababu umeliona jasho la mhubiri, umelifuta jasho la mhubiri. Na kwa kweli mhubiri alikuwa hana kitambaa. Mungu na akubariki sana. Wamama wenye macho ya kitumishi, macho ya kitumishi yanaona hapo udhaifu upo wapi, wanasaidia. Ubarikiwe sana, ubarikiwe sana. Mume wako azidi kukupenda sana na akuthamini sana, akuone wewe ni bora kuliko wanawake wote siku zote, na yatatimia masikioni mwao. Haya, mama Elikana, changamoto mojawapo ilikuwa kwenye ndoa. Kwanza, changamoto ya kwanza, yupo kwenye ndoa ya wake wawili. Bwana Yesu na asifiwe. Kuna mtu jamani, kuna mama yupo kwenye ndoa ya wake wawili, mume wake ana wake wawili. Umu hayupo. Amina. Lakini mimi nadhani kama wewe ni mtafiti, jaribu siku moja hata kufanya utafiti wale wa mama wenzako ambao mume wao ana wake wawili. Amina. Hasa mimi nadhani research yako itanoga ukienda kufanya kwa wale watu wa hivi wale. Wale kwao si imehalalishwa? Sasa fanya tu tafiti. Pia gharama za kuwa kwenye ndoa ya wake wawili ikoje? Si ndio hivyo? Sasa changamoto hiyo tayari ni changamoto. Si ndio hivyo? Hiyo changamoto moja wapo. Lakini huyu mama mume wake ana wake wawili, lakini yeye pia huyu mama ana changamoto ya utasa. Yesu na asifiwe. Ana changamoto ya nini? Tasa, azai. Ndugu zangu, kuna mambo yanaumizaga. Tena ni heri uwe peke yako kwenye ndoa hiyo kuliko kuwa na mwenzako afu yeye anazaa wewe uzai. Bwana Yesu na asifiwe. Yaani mwenzake anazaa, yeye afanyaje? Azai. Hiyo ni changamoto tayari nyingine. Alafu bora wewe zaa, kaa kimya, funga domo lako, zaa, funga domo. Anazaa analopoka maneno ya masimango. Amin. Penina alikuwa tu azai afu akafunga domo, anazaa afu anamsimanga mke mwenzake. Hiyo ni changamoto pia. Bwana Yesu na asifiwe. Ndio maana ulichobarikiwa wewe usitumie kama fimbo ya kumpigia mwenzako. Tunaelewa eh? Yaani sio kwa sababu Mungu wewe amekubarikia kwa kitu fulani, Basi ndio ako fimbo ya kuwapigia wenzako kwamba wewe haupati hiki kwa sababu wewe hauji kwenye maombi ya asubuhi. Njoo kwenye maombi ya asubuhi wewe. Bwana na asifiwe. Yaani kwa hiyo wewe umepata kwa sababu unakujaga kwenye maombi ya asubuhi. Ni neema ya Mungu. Amin. Na ndio maana Baba ametuambia hapa roho ya ukiburi pia kwa wana maombi na iwashinde kwa jina la Yesu. Amin. Isije mwisho siku unapata kitu unaanza kusema ni kwa sababu mimi naombaga, ni kwa sababu mimi nafungaga, nyie hamfungi, ni kwa sababu mimi kila Jumapili nabaki kwenye maombi ya saa 8. Wewe unabaki au baki? Ndio maana hujapata. Njoo kwenye maombi ya saa 8 wewe. Sio hivyo. Amin. Ni neema ya Mungu. Amin. So huyu mwanamke anapitia changamoto, azai, yupo kwenye ndoa ya wake wawili, lakini changamoto nyingine anapitia, mke mwenza anayezaa, masimango kwake yeye. Na tunajua masimango yanakuwa ni ya namna gani. Wewe chukulia tu hata kwa dunia sasa hivi, masimango ndio yale yale tu. Wewe unajaza choo humu ndani, si ndio? Unaelewa? Wewe unajaza choo tu, hauna faida yoyote unayoileta. Angalia mimi watoto wangu walivyo wazuri. Masimango ya kina mama. Mama, Mungu awaepushe na mdomo. Amin. Lakini huyu Ana kwenye hizo changamoto alizopitia alishindaje? Bwana Yesu na asifiwe. Swali kwanza, kuna sehemu inatuonesha Ana alijibishana na Penina? Kuna sehemu inatuonesha Ana alimnung'unikia Penina? Alifanya nini? Kitabu cha Samueli wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 10, hapo ndo kwenye jibu. Naye huyo mwanamke, yani huyo Ana, alikuwa na uchungu rohoni mwake. Manake haya mambo yaliyokuwa yanatokea yalimpa nini? Uchungu rohoni mwake. Swala la kuwa kwenye ndoa ya watu wawili lilimpa uchungu moyoni mwake. Swala la kutokuzaa lilimpa uchungu moyoni mwake. Swala la kusimangwa na mke mwenza lilimpa uchungu moyoni mwake. Sasa baada ya kupata huu uchungu alifanyeje? Akamwomba Bwana akalia sana. Yesu na asifiwe. Suluhisho ni hili. Akamwomba Bwana akalia, uchungu wake aliupeleka kwa Mungu, sio wanadamu. Uchungu wake aliumimina kwa Mungu, akumimina kwa watu. Tunaelewa? Katikati ya machungu yetu tunayapelekaga wapi? Katikati ya maandiko anasema Ana ni kweli naye alikuwa na machungu. Hata sisi kama wanadamu siku la wakati tunapita kwenye mambo mbalimbali yanatupa machungu, si ndio hivyo? Swali, katikati ya machungu tunayopitia tunayapeleka wapi? Unaheri wewe unayapeleka kwa Bwana. Kuna wengine machungu yao ni kulalamikia watu. Watu fulani hawanioni, hawanifanyii hiki, hawanitendei hiki, mimi angalia hiki na hiki, kunung'unikia watu. Lakini Ana kumnung'unikia mtu, wala hata kwa Mungu mwenyewe kwenda kumnung'unikia, alienda kumimina haja za moyo wake kwa Bwana. Hapo tunapata kodi ya pili. Kuna mambo kuyashinda ni kwa njia ya kumlilia Bwana sana. Biblia imesema Ana alimlilia Bwana sana. Kuna tofauti ya kulia na kulia sana. Amin. Kuna wanaoliaga na kuna wanaolia sana. Matokeo tunayajua. Amin. Matokeo yake alizaliwa nani? Samueli. Amin. Mungu sio dhalimu, anayemlilia sana anampa kikubwa sana. Kasome biography ya Samueli. Ni huyu nabii, sio nabii wa kawaida. Amin. Kama kuna manabii ambao walikuwa ni manabii kweli kweli walionyoka lula, mmoja wapo ni nani? Kati ya manabii waliokuwa wenye haki watakatifu, mmoja wapo alikuwa ni nani? Samueli. Samueli alikuwa nabii mwenye haki na mtakatifu. Samueli ndo nabii pekee, ukisoma kwenye Biblia, nabii pekee aliyeweza kusimama mbele ya watu alafu akawaambia, sikia wewe Israeli, kama kwenye kutawala kwangu nimewahi kutenda dhambi, aje mtu yoyote anishuhudie dhambi.
Unadhani ni kitu cha kawaida kuwa mtawala kwenye nafasi ya juu kabisa ya uongozi alafu usifanye dhambi yoyote? Kwa sababu kipindi kile Samueli pia alikuwa ni muamuzi, ndio mtawala wa nchi, lakini ni nabii ambaye pia hakuwahi kufanya dhambi yoyote. Ukisoma kitabu cha Yeremia kama sikosei, Yeremia, wakati Yeremia anaomboleza juu ya Yerusalemu, kama sikosei, alikuwa anaomboleza. Kuna andiko linasema hivi, Mungu alimkatalia maombi yake Yeremia. Alafu akamwambia, Mungu akamwambia Yeremia kwamba hayo maombi yako unayoyaleta kwangu mimi, hata angekuja Samueli ambaye mimi ndo nimemlizia kweli kweli kama muombaji. Samueli anaitwa intercessor. Intercessor alikuwa ni mtu ambaye akienda kuwaombea watu wengine. Intercessor ni muombeaji wa watu wengine. Tunaelewa eh? Alikuwa akienda kuwaombea watu wengine, Mungu akatai. Yaani wewe fanya vimeo vyako, lakini akienda Samueli kukuombea Mungu akatai. Anakulizia kwa sababu Samueli ameomba. Tunaelewa eh? Sasa kuna sehemu, japo kuna sehemu moja tu pia hadi Samueli mwenyewe alikataliwa kwa habari za Sauli. Akamwambia Samueli, Samueli, nimekukubalia maeneo mengi, lakini kwa habari za Sauli kwa sababu nimemkataa, sitakusikiliza. Lakini moja kati ya maintercessor ambao Mungu aliwakubali, ndio maana anakuja anamwambia hadi Yeremia, Yeremia, hayo maombi unayoomba wewe kuwaombea hao watu, hata angefika Samueli mimi ninayependezwa naye nisingemkubali. Maana Samueli hakuwa nabii wa kawaida. Sawa mama Samueli? Haleluya. Umenipa kitambaa nadhani itakuwa bure leo. Haleluya. Kwa hiyo Hana, someni maandiko, anasema tusiache kutafakari habari za nini? Za hayo wenzetu yaliyopita. Kwa hiyo Ana yeye katikati ya mapito yake aliweza kuyashinda kwa kumimina moyo wake kwa Mungu, kumlilia Mungu, na Mungu akasikia. Anaongea sehemu zingine Daudi kwenye Zaburi anasema katikati ya ziki zangu nalimlilia Bwana, Bwana akaniitikia. Katikati ya ziki zetu tumlilie Mungu. Kuna mambo hutayashinda kwa njia nyingine yoyote zaidi ya kumlilia Mungu, kukaa mbele za Mungu, lia mbele za Mungu. Mungu, naomba nisaidie kwenye hili, nimekukimbilia wewe nisiaibike. Ndio mambo tena Biblia inasema hadi mambo ambayo Ana alikuwa anayaomba, na hayo mambo yapo kwenye Zaburi za huko mbele. Ana ni mwanamke pekee yake ambaye maandiko yake yapo kwenye Zaburi pia. Amin. Yapo kwenye Zaburi maombi ya Ana. Alimlilia Mungu kwa moyo wa dhati kabisa, Mungu nataka unisaidie, naomba unisaidie. Mungu akamsaidia, Mungu akamsikia. Na alipomsikia pia kuna kicheko kiko mbele Ana pia alikiimba, kipo kwenye Zaburi. Yale maandiko yapo mengi tu ya huko utasoma kwa wakati wako, sitaki kudania sana. Lakini kitu cha pili cha kuweza kushinda ni maombi. Amin. Ni nini? Maombi. Tunapopita kwenye majaribu, maombi. Yesu Kristo na asifiwe. Maombi. Kwa hiyo tumeona hapo. Kwa hiyo mtu wa pili. Muda wetu umekimbia sana. Sitaki kusimulia sana kwa habari za mtu anayeitwa Danieli. Kama tukisema tusome habari za Danieli nadhani zingetuhitaji muda mrefu sana. Amin. Mtu ambaye amepelekwa kwenye nchi ya ugeni. Lakini huko huko kwenye nchi ya ugeni anakutana na majaribu ya kutaka aabudu miungu ya kigeni. Amin. Huko huko analetewa vyakula, anategwa kwa vyakula, lakini anakataa vyakula vya wafalme. Hivi unajua moja kati ya kitu ambacho ni mtego sana ni chakula. Chakula. Chakula ni mtego. Mama wa kikao kimiminako. Chakula ni mtego mmoja wapo. Kipoza koo. Chakula ni mtego. Ukitaka kujua chakula kinaondoa hekima za watu, angaliaga hata hizi offers anazotupanga baba hizi. Angalia muda pale wa chakula, ndio utaujua pia wokovu wa mtu ukoje. Mtu mkali. Hadi unajiuliza huyu ameokoka kweli? Kwenye vyakula anakuwa mkali. Anasema ai, ubwabwa na maharage na kipande cha nyama, mtu anakununia. Na umeambiwa kabisa usipoiabudu hiyo, simba yuko mbele yako. Amina. Simba yuko mbele yako.
Akasema kama Mungu wangu atashindwa kuniokoa, kufa na nife. Na hii ikanipa picha. Watu wengi au nguvu ya imani yetu sisi ni kuwa lazi kwa kitu chochote, hata mauti. Kila aliyemwamini Yesu Kristo kwenye kuisimamia gharama ya imani yake inabidi awe radhi kwa gharama yoyote, hata ya mauti. Hiyo ndio imani yetu sisi. Ukiona kuna wakati tunakuwa ni Wakristo ambao pia ni dhaifu, ni kwa sababu ikifika gharama inayotulazimu hapa hata kufa tufe tu, wengi tunakataaga hizo gharama. Lakini Biblia inavyotueleza kwa habari za mashujaa wa imani, inatueleza walikuwa lazi hata kufa. Tunaelewa eh? Kina Paulo, maandiko yanatuambia, Paulo anasema sisi Mungu alitutoa mitume nyakati hizi za mwisho kama watu tuliokusudiwa kuuawa wakati wowote, lakini hatutaikana imani yetu. Ndio maana kina Daniel, swala la kusema kwamba unaenda kufa Daniel, kubali tu isujudie Mungu. No, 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 no. Kufa mbona ni kitu cha kawaida tu. Amen. Sasa kufa, yani wenzetu, mimi nawaza hata Yesu kipindi kile kwao alikuwa hajaja, walipata ufunuo wa namna gani hata kuto kukiogopa kifo? Wewe mwenyewe unajua changamoto yako unavyoogopa kufa, lakini wenzako kifo hawakukiogopa. Tunaelewa? Yaani kitu kinachoitwa kifo hawakukiogopa. Wakasema tu maneno mafupi, mfalme, sisi kwa habari ya Mungu wetu sisi kama kufa na tufe, lakini hatutasujudia kitu kingine chochote. Na maandiko yanasema kauli ya mfalme ilikuwa na ukali. Mfalme moyo wake ukawaka kusikia hayo maneno. Akasema, ingieni bwana kwenye tanuru la simba. Walikufa. Walikufa. Aliyolibeba kusudio la Mungu, hata ukimpeleka kwenye simba, hata kwenye moto, atapita tu. Ndio maana kwenye kitabu cha Waebrania maandiko yanasema wengine kwa imani waliweza kutuliza au kuzima mishale ya moto. Tunaelewa eh? Kwa imani hii yetu sisi hii waliingizwa kwenye simba, lakini walitoka wakiwa salama. Kwa nini? Kwa sababu walimwamini Mungu wao. Na Biblia ukisoma kitabu cha Danieli, tena napenda tena tusome kidogo kidogo sifa iliyomfanya Danieli ashinde. Danieli 6:22. Danieli 6:22. Neno la Mungu linasema hivi, tuanzie 21. Naye alipokaribia lile tundu akamlilia Danieli kwa sauti ya huzuni. Huyu ni mfalme huyu. Amina. Akamlilia Danieli kwa sauti ya huzuni. Kwa wale wanaosoma hii kitabu wanajua kabisa mfalme huyu akukusudia kumwangamiza Danieli, lakini kwa sababu tayari ni sheria ya Umedi na Uajemi ambayo alishaipiga muhuri na itanguki, ikabidi afanyeje? Amtupe Danieli kwenye tanuru la simba. Lakini alipokaribia pale kwenye ile tanuru la simba akiwa na huzuni, mfalme akanena akamwambia Danieli, e Danieli, mtumishi wa Mungu aliye hai. Kumbe kuna wakati yani watu wanajua kabisa sisi ndio tunamwabudu Mungu aliye hai. Sikia maneno ya mfalme, anasema Danieli mtumishi wa Mungu aliye hai. Kumbe unanijua mimi mtumishi wa Mungu aliye hai, kwa nini unaniingiza kwenye simba? Kuna watu wanaweza wakajua kabisa Mungu wako ndio Mungu wa kweli, lakini bado wanakuingiza kwenye majaribu. Hata wabaya wamewekwa kwa siku ya ubaya. Tunaelewa eh? Yani hata wabaya wamewekwa kwa siku ya ubaya. Mfalme kumbe sio kwamba alikuwa hajui kwamba Danieli anamwabudu Mungu wa kweli na mimi ninaabudu miungu ya ovyo. Anajua. Ndio maana anamuita Danieli mtumishi wa Mungu aliye hai. Anasema, je, Mungu wako unayemtumikia daima aweza kukuponya na simba hawa? Hilo ni swali. Amin. Ameweza Mungu wako kukuponya na simba hawa? Danieli anathibitisha kwamba mimi haujakosea, mimi ni kweli ni mtumishi wa Mungu aliye hai. Mstari wa 21, ndipo Danieli akamwambia mfalme, e mfalme, uishi milele. Mungu wangu amemtuma malaika wake, naye amefumba makano ya simba, nao hawakunizuru, kwa kuwa mbele zake mimi nalionekana kuwa sina hatia, tena mbele yako e mfalme sikukosa neno lolote.
Yesu Kristo na asifiwe. Unadhani kitu kimoja hapo kilichomfanya Danieli akashindiwa na Mungu wake ni nini? Ni nini? Ndio maana tunaposisitiza kwenye wokovu, maisha ya utakatifu ni kiini cha wokovu. Ni kiini cha maisha nini? Ya wokovu. Yatakushindia kwenye vita ambavyo wewe kimsingi usingeweza kushinda. Mbele za Mungu Danieli kwa sababu alikuwa hana hatia. Maana kumbe angekuwa na hatia angeteketea. Lakini kwa sababu hakuwa na hatia mbele za Mungu, katikati ya simba alishinda. Tunaelewa eh? Maisha mema mbele za Mungu. Ukiwa mwenye haki mbele za Mungu, Mungu kwa namna yoyote atakutetea na kukulinda, kwa sababu anajua huyu mimi hajanikosea. Lile andiko tunalosema mimi sipiganigi mwenyewe, napiganiwa na Bwana, hakikisha kweli hauna hatia mbele za Bwana. Lakini kama una makando kando mbele za Mungu, Mungu akupigania, atakuacha tu ujipiganie. Lakini hapa maandiko anasema Mungu, Danieli anasema Mungu amenitetea na simba kwa sababu mbele zake nilikuwa sina hatia. Lakini hata wewe mfalme, mbele yako unajua nilikuwa sina hatia. Moyo usio na hatia ni moyo ambao Mungu anaulinda sana. Amin. Moyo usio na hatia, hakikisha unaishi maisha ya mahusiano mazuri na Mungu. Kuna vita Mungu atakupigania ambavyo wewe hata huvijui, kwa sababu anajua huyu mimi ananipenda. Lakini tukisoma pia CV ya Danieli, Danieli pia maandiko anasema alikuwa anaomba mara tatu kwa siku. Asubuhi kwenye maombi, mchana kwenye maombi, jioni kwenye maombi. Kwa hiyo hizo ndo sifa za Danieli. Lakini maandiko pia yanatuambia Danieli mtu wa haki. Ukisoma Biblia inamuita Danieli alikuwa ni mtu wa haki. Amin. Ndio maana alikuwa anapendwa na Mungu. Amin. Danieli kuna namna, kuna CV yake alishaitengeneza nzuri mbele za Mungu. Tutengeneze CV nzuri mbele za Mungu. Kuna namna tuwe serious na Yesu. Amin. Siku malaika wa Mungu anakuja kumpa taarifa Danieli, yule malaika aliyozuiliwa siku 21, anamwambia Danieli, mtu upendwaye sana na Mungu. Unadhani Mungu anawapenda waovu? Kuna namna alishatengeneza CV yake njema mbele za Mungu. Tunaelewa? Danieli angekuwa na makando kando na mbele za Mungu, nadhani Mungu akisema Danieli mtu upendwaye sana. Danieli alikuwa ni mtu mwaminifu mbele za Mungu. Danieli alikuwa ni mtu mkamilifu mbele za Mungu. Lakini Danieli alikubali kuitetea imani yake kwa gharama. Kulinda Ukristo kuna wakati unaingia kwenye riski. Kuna mambo yanaweza kuwa kabisa ni hatari kwako, lakini Mkristo anatakiwa awe rula. Kwamba rula tunajua ni kitu kilichonyoka, kwamba kitu hiki kwa imani yangu ni dhambi, nitasimama ni dhambi, hata kwa gharama yoyote nitasimama ni dhambi. Tunaelewa? Ukristo ni kuwa rula, umenyoka hivi kwamba kitu hiki ni dhambi, ni dhambi. Sasa wewe unaanza kutafuta ustaarabu, unajua watanionaje? Kuna wakati tuwe na hekima, imeandikwa tuwe na hekima kama nyoka. Unatafuta hekima za kipumbavu na za kipagani. Na ndio watu tunakuwa Wakristo mamluki, kwa sababu kuna mambo tunajua kabisa imani yetu haipatani na haya mambo, alafu tunasema unajua kuna wakati tuwe tuna hekima, tuwe tuna hekima, kufurahisha watu kwa hekima za kipumbavu na kishetani. Ukristo ni rula, kwamba hiki hakifai, hiki hakifai. Mtu anune, akuchukie, akuone mbaya, rula. Kuna watu wanaogopa sana kuchukiwa kwa sababu tu amesimamia ukweli. Biblia inasema wakiwachukia kwa sababu ya kusimamia ukweli, mna heri. Mnaelewa? Yaani mtu akikuchukia kwa sababu umesema ukweli, acha akuchukie. Haijalishi ana nafasi gani, haijalishi upo kwenye kitu gani, kwenye cheo gani, kwa sababu umesimamia ukweli mbele za Mungu una heri. Kwa hiyo Danieli yeye anamwambia kabisa mfalme, wewe mfalme unajua mbele zako nilikuwa sina hatia yoyote, na mbele za Mungu wangu nilikuwa sina hatia yoyote, lakini kwa masheria yako ya ajabu ajabu kaamua unitumbukize. Ona sasa, ona kiko wapi mfalme, kiko wapi? Mfalme akajaribu atesti kuona wale simba kweli ni simba kweli au ni masimba tu ya maigizo igizo. Akajaribu kuwachukua watumishi wake, we anasikia mifupa tu huko, kwachu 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 kwachu.
Walikuwa ni simba kweli, sio simba wa mabua. Amin. Tuwe waaminifu mbele za Mungu. Tumpende Yesu. Bwana Yesu na asifiwe. Yesu Kristo na asifiwe sana. Tusimame. Somo imani ya washindi. Amin. Imani ya washindi. Tukimtazama Yesu, kama kuna watu pia waliopita kwenye majaribu kwenye hii dunia, mmojawapo ni muasisi wa imani yetu, ni Yesu Kristo. Mpaka ikafika mahali akasema, ulimwenguni umu mnamoishi mnayo ziki mnayo. Amina. Lakini akasema, hilo amelisema Yesu, jipeni moyo, kwa sababu mimi muasisi na nitakayehitimisha imani yenu nimeweza kuushinda huu ulimwengu. Ndio maana Yohana anavyotuandikia kwamba sisi ni washinda ulimwengu, kwa sababu alimtazama muasisi wetu, aliweza kuushinda huu ulimwengu. Tunaelewa eh? Bwana Yesu na asifiwe. Yesu Kristo na asifiwe sana. Lakini huyu aliyeushinda ulimwengu sio kwamba akujaribiwa. Waebrania maandiko anasema Yesu Kristo alijaribiwa na majaribu sawa sawa na sisi, lakini aliyashinda yote. Tena maandiko anasema alijaribiwa na majaribu yote sawa sawa na sisi, lakini katika yote akutenda dhambi na alishinda yote. Bwana Yesu na asifiwe. Na ukisoma Waebrania sura ya 5 mstari wa 7 unatoa jibu, Yesu Kristo alishindaje? Maandiko anasema yeye siku hizo za mwili wake aliweza kumtolea yule awezaye kumuokoa na kumtoa katika mauti, maombi na dua pamoja na kulia sana na machozi, akasikilizwa kwa jinsi alivyokuwa mcha Mungu. So kumbe nguvu ya Yesu kushinda yote kwenye ulimwengu huu ni kwamba maombi na dua na kulia sana na machozi, akasikilizwa kwa jinsi alivyokuwa mcha Mungu. Mungu anasikiliza wacha Mungu. Tukitaka 2026 kila mipango tuliyojiwekea tukaweze kuishinda, tuwe wacha Mungu. Tumche Mungu kwa kumaanisha vile viwango ambavyo tulitembea navyo 2025, mwaka huu tuseme hapana, tunaongeza viwango vyetu. Amina. Imani inaweza kuongezwa. Maana mitume walimwambia Yesu tuongezee imani. Maana kumbe kuna viwango vya kuweza kupandisha imani zetu. Kuna viwango vya kupandisha mahusiano yetu na Mungu. Amin. Ili tuweze kufanikiwa, ili tuweze kushinda. Usikubali ujinga ule ule na matabia ya ajabu ajabu ya mwaka 2025 hadi mwaka huu tunaenda nayo hivyo hivyo. Hatutakuwa na mabadiliko. Tutajiita tumeokoka miaka nenda miaka rudi. Mzee wetu anasema hapo utakuwa unapiga mark time. Amin. Miaka nenda miaka rudi, tunajikuta tuko vile vile. Kwa nini? Vitu vya kijingajinga tu bado tumeendelea kuvishikilia, vitu vya ajabu ajabu tumeendelea kuvishikilia. Hatutaki mabadiliko. Lakini maandiko yanasema Yesu alikuja kuzivunja kazi za shetani. Maana kazi za shetani zilizotutesa miaka nyuma, wakati tuseme hapana. Yesu ulikuja na ulidhihirika ili kuzivunja hizo kazi. Tutembee kama wenzetu ambao kwa imani hizi hizi walishinda. Amin. Kwa imani hizi hizi tuushinde umasikini. Kwa imani hii hii tuushinde unyonge. Kwa imani hii tuyashinde magonjwa. Kwa imani hii tuyashinde majaribu. Kwa imani hii tuzishinde zile dhambi zilizotuzingira kwa kitambo. Haleluya. Haleluya. Maandiko yanasema huku ndiko kushinda kushindako ulimwengu ni imani yetu. Mwenye kuushinda ulimwengu ni nani? Isipokuwa ni yeye aaminie ya kwamba Yesu Kristo ni mwana wa Mungu. Ni sisi tunaoamini Yesu Kristo ni mwana wa Mungu, mwana aliyeshinda yote ya ulimwengu huu. Imetupasa tushinde. Hii inaitwa imani ya washindi, na mshindi ni wewe. Amin. Mshindi ni wewe. Kila jambo lililokushinda nyuma, tuseme mwaka huu Mungu, leo ni tarehe ya mwanzo kabisa, bado tuko kwenye tarehe za mwanzo kabisa. Mungu, 2026 moja ya washindi wako nikawe mimi. Amin. Mwaka 2025 ulishindwa kununua hata kiwanja. Huu mwaka huu ukanunue kiwanja. Ukaone kununua kiwanja kunawezekana. Amin. Ukaone kumbe kununua kiwanja kunawezekana. 2025 nilishindwa kuoa, japo nilikiri madhabahuni, mwaka huu naoa. Naoa. Mwaka huu naoa. Mwaka huu naoa. Yaani sikubali, mwaka huu naoa.
Katika yeye anitiaye nguvu. Maandiko yanasema sio kwa nguvu zako, sio kwa uweza wako, bali kwa Roho wa Bwana. Kwa Roho wa Bwana mwaka huu naoa. Haleluya. Bwana Yesu na asifiwe. Tutaenda kuomba Mungu kwa muda mfupi.
Amen, amen.
Dakika za maombi baba, si tunazo dakika za kuomba kidogo. Bwana na asifiwe. Tunaenda kuomba nguvu za Mungu. Paulo anasema nayaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Amin. Sisi kwa juhudi zetu kuna wakati hatuwezi, lakini Mungu alitukirimia nguvu yake ya kipekee sana, ambayo anasema Paulo yeye kwa kupitia nguvu hiyo anayawezaga mambo yote. Bwana na asifiwe. Tunaenda kuombea mwaka huu 2026. Mambo yote yatakayoinuka ndani ya mwaka huu, mipango yetu, maono yetu, kwa kupitia yeye atutiaye nguvu tukayaweze yote. Amin. Amin. Sema Baba, katika jina la Yesu nakushukuru Mungu, kwa maana wewe ni Mungu unifundishaye ili nipate faida.
Mungu pate faida
Umenifundisha somo hili la imani ya washindi.
na imani ya
Nimeona watumishi mbalimbali ambao kwa imani hii ya kukuamini wewe Mungu wa mbinguni, Mungu wa Yesu Kristo, walishinda na kushinda.
watumishi wa imani mimi wewe Mungu Mungu Yesu walishinda, na maandiko yanasema kupitia wewe uliweza kufanya
Na maandiko yanasema kwa kupitia wewe waliweza kufanya mambo makubwa. Baba, katika jina la Yesu, mwaka huu naomba nguvu zako, naomba uweza wako ukaniwezeshe nikafanye mambo makubwa, nikafanye mambo makubwa kwa nguvu za Roho Mtakatifu.
naomba nguvu, naomba uwezo ukafanye
Roho Mtakatifu akanipe akili, akanipe hekima ambayo wengine hawana, ambayo wengine hawana, akanipe ufunuo ambao wengine hawana, nikafanye mambo makubwa, nikaweze kushinda sehemu ambayo majaribu yatainuka, ukanipe ufunuo wa kushinda majaribu.
roho kanipe ambayo kafanye mambo ikaweza sehemu ambayo kanipe kushinda
Sehemu ambayo vita vitainuka, ukanipe akili ya kushinda vita, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Nakataa kuwa mnyonge, nakataa kuwa mnyonge. Imani yangu mimi ni imani ya ushindi, ni imani ya ushindi. Umesema kwa neno lako, kila kilichozaliwa na Mungu uushinda ulimwengu.
sema kwa
Mimi ndio niliyozaliwa na Mungu, lazima nishinde ulimwengu katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Neno lako linasema tunayaweza mambo yote, tunayaweza mambo yote katika yeye atutiaye nguvu. Yesu nitie nguvu, Yesu nitie nguvu. Neno lako linasema unawapa nguvu walioishiwa nguvu, unawapa nguvu walioishiwa nguvu.
naomba unaomba walio Yesu
Yesu nipe nguvu, nguvu ya kushinda, nguvu ya kutawala, nguvu ya kumiliki, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
nguvu ya kwa jina
Omba kwa maneno ya kinywa chako. Rika patashatakarabadakashete reka patakashatakarabatakashata reka patakashetakarabatekeshata rika patakashetakaramadekeshete rika takashatakarabatakashe reka patakashetakarabatekashata rematakashetekarabatakashetepo rika takashatakaramadekeshata reka takashatakashatakashata.
rapatakate reshenteria barakato rishekataka porokoto rikontrama siri kalia masika shalili libo lekale kote likoto rimon santa limon likontatala moto kula parato. Father, we thank you. Father, we magnify your name. Shalia malika parakato. We declare and we declare every demonic spirit and calamity spirit in 2025 be broken, be broken, be broken, be stopped.
2026 tunaenda kuishinda kwa jina lako Yesu Kristo. Tunaenda kumiliki kwa jina lako Yesu Kristo. Yale maroho yaliyotushinda huko nyuma, mwaka huu tunaenda kushinda kwa jina lako Yesu Kristo.
I stop you now. I'm entering 2026 with the
Yale mazuio yaliyotushinda huko nyuma, mwaka huu tunaenda kushinda kwa jina lako Yesu Kristo.
power of victory, the power of victory, power of victory, power of victory.
Kwa nguvu zako Baba, Yeriko ilianguka. Kwa nguvu zako Yesu, bahari ikapita, bahari ikapasuka, wakapita katikati ya bahari kama katika nchi kavu, katika jina la Yesu.
Be with me in the name of Jesus. Nguvu ya ushindi, nguvu ya ushindi 2026. Baba, ikawe pamoja nami, ikawe pamoja nami kwa utukufu wako, ikawe pamoja nami Baba Mungu, usiniache Baba Mungu, watu watoto wako wa muji wa makimbilio, Mungu mtakatifu, kawajaze kwa nguvu, kawajaze kwa imani, imani ya ushindi, imani iliyojaa ushindi, imani ya kujikana, Bwana wangu na Mungu wangu, ya kwamba Bwana siku zote za maisha yetu tukupendeze wewe Baba, tukaepuke uovu, tukaepuke uovu, tukakuche wewe, tukakuche wewe kwa jina la Yesu Kristo Nazareti, tukakutumikie wewe Bwana.
Mwaka huu tunauendea kwa jina lako Yesu, kwa jina lako Yesu, kwa jina lako Yesu. Mwaka huu tunakutanguliza Yesu, mwaka huu tunakutanguliza Yesu. Yamkini tuliyaendea mambo mengi kwa akili zetu, kwa fahamu zetu, kwa mitazamo yetu. Mwaka huu tunatembea na wewe Yesu, mwaka huu tunatembea na wewe Yesu, katika jina la Yesu Kristo. Rikatapasha, rikatakashata, rekapatakashata, rekatakashata, rekatakashata. Neno la Mungu linasema uzima na mauti upo kwenye kinywa, uzima na mauti upo kwenye kinywa. Nakiri uzima 2026, nakiri uzima 2026, uzima kwenye maisha yangu, uzima kwa kanisa langu, uzima kwa taifa langu, katika jina la Yesu.
Toshalika rika potoko parakata yelikalia mosrotoko parakata pereki, katika jina la Yesu. Mungu tujalie neema, tujalie neema, tujalie neema. Watoto wa mji wa makimbilio, jalie neema na nguvu na uwezo na
Tanzania ikapokea uzima, kanisa likapokea uzima, familia yangu Kupokea uzima kwa jina la Yesu.
Mamlaka katika jina la Yesu, katika kushinda kuyaishi maisha matakatifu, kukataa uovu, kukataa mabaya, kukataa uharibifu wa kila namna kwa jina la Yesu Kristo.
Rikata shetaba rakata rekepa shakarabata rekatakashata rekatakashata rakatabashete shikaramadekashete rekeparakashetebo reketekashetekarabo yakanadekashetekarabo reketekashetebaradekashata rekatakashetebarekashata yarabadakashatabashete shitabarakashatabashete karamadekashete sheta pakalaba sheta palakasheta sheta palakasheta sheta pakashata bashete rikata bashata bashete bashata
Babarakotoko parapatakatoko parakato risheketakaраbarakotoko parabato shantara barakatus parabos rishekarabotokoria risheketroposokotiramasakatrabo Rikosiantaraos, Sharikari Morikatosa, Rikoshakatoko Parakatas, Rikepo Tramasoko Pramasoko Pramasokota, Porisherikariamasakato. In the mighty name of Jesus, we thank you, Father. Thank you for your salvation, for your grace.
rekabareka shata parakashata sheta pakashata bashete sheta bashete kalabashete sheta pakashata bashete sheta pakashata bashete rabadeka sheta kashata bashete bashete.
Tosheli Molika Parakatos. Sante Yesu. Sante Yesu. Sante Yesu. Sante Yesu.
Zaburi ya 91, Zaburi ya 91 mstari wa 9.
Bora sheketa kaporobos.
Zaburi ya 91 mstari wa 9.
Masoko parakatas.
Ramadekasheta paya rabashata.
Shiri matakara masoko poto.
Zaburi ya 91 mstari wa 9 hadi wa 12. Kwa kuwa wewe Bwana ndiwe kimbilio langu, umemfanya aliye juu kuwa makao yako.
Ndio.
Mabaya hayatakupata wewe, wala tauni haitakaribia hema yako. Kwa kuwa atakuagizia malaika zake wakulinde katika njia zako zote. Mikononi mwao watakuchukua, usije ukajikwaa mguu wako katika jiwe. Bwana Yesu na asifiwe. Neno la msingi kabla ya kupokea hizi ahadi au hizi ahadi ambazo Mungu amezisema, kwenye mstari wa 9 anasema kwa kuwa wewe Bwana ndiwe kimbilio langu. Bwana na asifiwe. 2026 uwe ni mwaka wa kumkimbilia Bwana. Alafu anasema umemfanya aliye juu kuwa makao yako. 2026 Mungu awe makao yetu. Tukae ndani ya Mungu, kukaa ndani ya Mungu, kukaa ndani ya neno lake. Tukae ndani ya neno lake. Sema Baba, katika jina la Yesu, naomba kwa neema yako 2026 nikae ndani yako.
Father, we thank you. Naomba kwa neema yako 2020 kae ndani yako 2026 fundishe kukumbuka katika jina la Yesu, kwa jina la Yesu, ili mabaya yasinipate, ili mabaya yasinipate, ili mabaya yasinipate.
2026 nifundishe kukukimbilia wewe katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, ili mabaya yasinipate, ili mabaya yasinipate, wala tauni isikaribie kwenye hema yangu. Malaika zako waniongoze kwenye njia zangu zote, kwenye njia zangu zote, katu nisijikwae.
Malaika zako waniongoze kwenye njia zangu zote, kwenye njia zangu zote, ili
Nakataa kujikwaa kwenye biashara yangu, nakataa kujikwaa kwenye kazi yangu, nakataa kujikwaa kwenye ndoa yangu, nakataa kujikwaa kwenye kanisa langu, nakataa kujikwaa kwa jina la Yesu.
kwenye biashara yangu nakataa, kwenye kazi yangu nakataa, kwenye ndoa yangu nakataa, katika nakataa kwa jina la Yesu, kila eneo nakataa kujikwaa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, nakataa kwa jina la Yesu, na kuwa utakuwa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Kwenye kila eneo la maisha yangu nakataa kujikwaa kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Kwa kuwa wewe Mungu utakuwa makao yangu, utakuwa kimbilio langu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Rabashatapaya rabashetakara rekatabashatabashata.
Uparashite kupita. Asante Yesu, asante Yesu, asante Jehova, asante Mfalme, asante Yesu.
Yes, yes, yes. Haleluya. Unaweza ukamshangilia Yesu.